Karibu Open Mic ya Didas TV. Naitwa Das Jona. Upande wa pili nipo na Ray Wamwanya kutokea Canada. Yes, mambo vipi? Uko poa?
Niko freshi.
Ni kama umepoa sana, kwa nini? Baridi au vipi? Hali ya hewa anasemaje Canada?
No, sijapoa kivile, lakini tuseme tu Canada kuna baridi.
Mhm.
Yeah, ila niko fresh.
Canada ni sehemu ambayo imeongoza sana kwa hizi nchi za magharibi kuwa snow sana. Hiyo state yenu snow waga ni nyingi au ni ile tu ya kawaida?
Eh, waga ni nyingi sana lakini waga ina change. Leo kunaweza kuwa snow nyingi, kesho ikabadilika.
Kiasi kwamba mnashindwa kutoka ndani ama?
Ni maamuzi ya mtu. Kama kuna kitu ambacho natakiwa nikifate nje naweza nikaenda, lakini kwa sasa hivi niko ndani.
Yes, unaitwa Ray Wamwanya, nahitaji kufahamu hilo ndo jina halisi ama hii imekuwaje ukaitwa hivyo?
Yes. Kwa sababu tuko mtandaoni, majina yangu ni Ray Wamwanya, lakini majina yangu kamili ni Rehema Mutiki.
Yes, hiyo Ray Wamwanya imekujaje?
Okay, cha kwanza jina yangu mimi ni Rehema, na kwa Rehema ndo tunafupisha Ray.
Mhm.
Alafu hiyo Wamwanya kama unavyoniona, ya, nikawa Ray Wamwanya.
Okay. Uliamua kujipanga ama ulipangwa?
Kwa sababu inafanya urahisi watu kunijua mapema, kwa sababu watu wakifika sehemu wanamtafuta Ray Wamwanya, na wakiniona wanajua tu moja kwa moja Ray Wamwanya ndo huyu.
Mhm.
Nikaona sio mbaya kujiita Ray Wamwanya.
Okay. Yes, tuelezee kidogo kuhusiana na maisha yako hapo Canada na pia jinsi ulivyoanza kufanya kazi ya TV na mambo kama hayo.
Yes. Wow. Tuseme tu maisha yangu ya Canada yako sawa, lakini katika maisha haukosagi changamoto.
Mhm. Okay.
Watu wote ambao wanaishi sehemu tofauti waga wanaishi vizuri, lakini changamoto za maisha waga hazikosi. Tuseme tu kiufupi, maisha ya Canada yako vizuri, lakini changamoto hazikosagi.
Ulianzaje kazi ya TV mpaka ukawa mtangazaji, ukawa unafanya vipindi? Na pia hongera sana kwa sababu naona huwa unapushi sana, unasapoti sana talenti za Canada. Hapo kuna wasanii, kuna wanaoimba gospel, wanaoimba hizi nyimbo za kibongobongo. Unawasapoti na unafanya kazi kubwa sana. Nafuatilia sana kazi zako. Ulianzaje hiyo kazi?
Asante sana kwanza kwa kunifuatilia na kwa kunikubali.
Mhm.
Nilianza hii kazi hivi nafikiri ni mwaka mmoja tayari umepita. Ya kipindi nilifika Canada kulikuwa vipaji vingi sana tofauti.
Yeah.
Kulikuwa kuna waimbaji, kuna wachekeshaji, vipaji tofauti tofauti. Nikajikuta hapa Canada hakuna wale watu wa kuwasapoti. Unakuta mtu anatoa kazi yake lakini sapoti hakuna, hakuna mtu ataposti fulani ametoa wimbo. Nikasema eske mimi nikieseye kufanya kitu kama hichi naweza nikaweza? Paske ni kitu ambacho nilikuwa najisikia ndani mwangu, lakini pia nilikuwa sana mfuatiliaji wa TV nyingi.
Mhm. Okay.
Nikasema bon, na mimi nitajaribu na nikiweza basi nasipa nayo. Sasa kukawa kameramani mmoja ambaye alikuwa deja na idea ya kuweka TV hapa kwetu Canada, Quebec, Sherbrooke, lakini alikuwa anakosa mtangazaji.
Okay. Mhm.
Mambo yote alikuwa ameshaeneza, mambo ya kamera nini, lakini mtangazaji ndo alikuwa anakosa. Akaenda sehemu fulani kuongea na mtangazaji mmoja, akamwambia no, mimi nimeshakuwa kwenye TV nyingine, lakini kuna binti fulani ambaye huwaga anapenda sana mambo ya TV, unaweza ukaenda kuongea naye, basi akikubali mnafanya kazi. Huyo kameramani akaja, nikasema okay, hakuna shida, tutaangalia jinsi ya kufanya. Basi nikachukua muda wa kujaribu. Ya sema tu kila mwanzo waga kuna ugumu fulani hivi.
Mhm.
Nikajaribu mpaka sasa hivi ndo mnamuona Ray Wamwanya anahoji watu.
Okay. Yes, umegusia swala la changamoto kwamba kwenye maisha kukosi changamoto.
Yeah.
Nahitaji kufahamu upande wa wewe kuingia kwenye masuala ya TV na kuwa mtangazaji.
Changamoto zipi kubwa ambazo ulikutana nazo? Isitoshe wewe tena ni mtoto wa kike.
Yes. Tukisema changamoto, changamoto ni nyingi sana, lakini naweza nikagusia tu mbili au tatu.
Yeah. Mhm.
Kuna ile changamoto, wewe unaenda kumhoji mtu, unahoji mtu, mnafanya interview, mnamaliza, unaposti. Lakini baadaye huyo mtu baada ya kufuatilia kitu ambacho mmekiongea, anajikuta labda hajafanya vizuri yeye kuhojiwa.
Mhm.
Anaanza kupigia simu, anaanza kuambia "Eh bana, mimi naona ufute ile interview maana kuna watu hawajapendezwa nini."
Mhm.
Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto nyingine ni tunapokuwa tunafanya interview kwa mfano, kuna mambo tu huwaga yanatokea, una rekodi, unafanya interview mwanzo mpaka mwisho, kuja kuangalia kumbe hamjarekodi kitu.
Mhm.
Maneno yote ambayo mliyaongea yanaenda bure.
Okay. Okay.
Changamoto nyingine.
Umepoteza muda bure.
Yes. Lakini kuna changamoto nyingine ambayo huwaga inajitokeza mara kwa mara, unajikuta wewe una posti habari, kwa mfano ni habari ya msiba, habari tofauti, watu wanaanza kuambia futa hiyo kitu, kwa nini umeposti hivi na hivi.
Mhm. Yep.
Na huku kuna watu ambao wamefaidika, kuna watu ambao walikuwa wajui kama sehemu fulani kuna msiba, lakini kwa sababu mimi nimeposti, wale watu wamejua habari ya msiba na wamekuja kwenye msiba, lakini watu wananiambia kwa nini umeposti nini na nini, futa. Hiyo nyingine ni changamoto.
Kwenye hiyo changamoto, kwa nini umeposti afu futa, huwa unakabiliana nayo namna gani ili huku uheshimu kazi na huku watu ndo wamekuandama, unafanyeje labda?
Mm. Mimi sipendagi kufanya maamuzi ya haraka sana.
Yeah.
Napenda kwanza nifikirie. Nasema je, hapa hivi nimefanya kosa gani? Niangalie, je, kwenye hii posti kuna kosa yoyote? Maana napoposti habari ya msiba kwa mfano, kuna watu wengi ambao wako vile tofauti walikuwa wajui habari ya hapa kwetu Sherbrooke kwa mfano, watu wa Montreal, wa Brossard wanajua kupitia mimi.
Mhm.
Nasema okay, kumbe nimefanya kitu kizuri, lakini bahati mbaya watu wengine wananiambia nifute. Okay, naangalia, je, kuna uwezekano wa mimi kufuta au nisifute?
Kuna ili ambalo umeongelea kwamba jamii wao wanaku hivyo kukuataki kwa ajili ya kufuta. Nataka kufahamu wanachukuliaje kazi unayoifanya, wanaichukulia kwa njia ipi ama kwa mtazamo gani?
Mimi siwezi nikajua sasa zaidi, lakini wale watu ambao wanakutana na taarifa wanafurahishwa nayo, wanafurahiwa nayo, ndo nasema hao watu kumbe wananichukulia vizuri, lakini wale watu ambao watakwazika na hiyo kitu ambacho nimeposti, ndo nitasema watu labda wanachukia.
Yeah. Okay. Nikitazama kwa jicho la tatu, industry ya Canada kuna talent na vijana wanafanya vizuri, lakini ni kama industry haipigi hatua, imepoa. Ukiweka Canada na Marekani hapa, Marekani kidogo kumechangamka, na pia na wewe ni shuhuda wa hilo. Why Canada wamepoa na wakati vipaji vipo na vijana wanafanya kazi kwa ukubwa, wanaingia studio, wanashuti mavideo na mambo. Kwa nini Canada ni kama hakufanyiki chochote?
Naweza nikasema tu upande wa Canada vipaji vipo vingi sana na watu wenye vipaji ni wengi, lakini utofauti unaweza kuwa tu vile watu wanavyopanga muda wao kwa kufanya hiyo kazi.
Yeah.
Cause kunaweza kuwa mtu ni msanii lakini hajaweka hiyo mambo ya usanii wake kuwa kama sehemu ya kwanza. Yeah. Yaani tuseme watu wa USA ni kama vile wameweka kazi yao kuwa sehemu ya kwanza, lakini huku kuna wale ambao hawaziweki kuwa kama sehemu ya kwanza, wanaweka kama kazi zao zingine wanaziweka za kwanza, kisha mambo ya usanii wanaweka sehemu ya pili.
Okay. Okay.
Hiyo ni maoni,
Huo ni mtazamo wako ama ni comment yako, ingawa napenda kutumia neno kama hilo.
yani mtazamo wangu.
Unapendelea kufanya kitu gani nje ya mambo ya TV?
Nje ya mambo ya TV,
Yeah.
Nje ya mambo ya TV, mimi nakwaga mwanakwaya, nakwaga mwanakwaya, lakini kwenye ah?
Mwanakwaya wa kanisani au wa wapi?
Yes, wa kanisani, sio huyu wa YouTube.
Okay.
Ya, mimi nakuwa mwanakwaya, lakini pia mwanafunzi. Yes.
Mwanafunzi level gani wa sasa hivi? High school, college au wapi?
Ah, tuachane nayo.
Hataki kufunguka hilo. Yes, kuna status yako niliwahi kuiona ila WhatsApp.
Yes. Mhm.
I think ni miezi 3 iliyopita.
Ndio.
Kama kuna mtu alikukera fulani akawa anakuuliza utaolewa lini, kitu kama hicho, ukawa unamjibu kiaina, yani mwelekeo kama huo. Nahitaji kufahamu ile status ilikuwa na maana gani? Kwamba kwanza nahitaji kufahamu upo kwenye mahusiano mpaka mtu kuja kukuuliza kwamba utaolewa lini, ni kama umewakera fulani kukaa nyumbani, na ni kama ulikuwa na yani ujumbe wa kifamilia zaidi hivi. Napenda tu tuongelee hapo kidogo, because ulikiposti nikakiona, wengine wakakiona pia hiyo status kama hiyo.
Ndio. Okay, ni swali nzuri sana watu kujua kama niko kwenye mahusiano au vipi. Cha kwanza, mimi niko mtoto ambaye niko kwenye familia na mtandao sio familia yangu.
Okay.
Yaani mpaka nije kuposti sijui leo mama yuko kwenye mahusiano nini anataka olewa, lazima kwanza familia yangu ijue. Watu wajiulize, je, familia yangu inajua kama niko kwenye mahusiano au vipi? Au Ray wa Mwanya anataka olewa au vipi? Donc kama nataka olewa au kama niko kwenye mahusiano, familia yangu ikishajua, basi ndo watu wa mitandaoni nao watakwenda kujua. Ya, lakini labda watu wanaweza wanafikiri "Eh, Ray wa Mwanya amejibu."
Hata watu wengine wakisema amekwepa kuongea, kwa nini usiongee ndio ama hapana tu?
Yes, tuseme tu mimi niko mwanamke na mwanamke hata kama angali mtoto lakini atakuwa na ndoto ya kuolewa hapo mbele, na najua tu Mungu iko na ule mtu ambaye amenipangia kusema kwamba huyu atakuja kuishi na Ray Wamwanya. Basi nafikiri yupo.
Yupo.
Kila Adamu ana Eva wake na kila Eva ana Adamu wake.
Okay. Na Eva tusema okay, yupo.
Basi tuseme tu Adamu wangu yupo, lakini yupo na atakuja tu, ipo siku watu watamuona.
Okay. Yupo. Okay. Alright. Kuna hao madada mabinti wanaotumia mitandao ya kijamii Instagram, wanapost video za hivi, wanacheza, wengine wanavaa kabisa tofauti na maadili, hata comment ukisoma wachukulia kwa mtazamo tofauti. Wewe upande wako ukikutana na video kama zile, una kipi cha kuongea na una kipi cha kuwashauri?
Okay. Ninapokutana na video kama ile au video kama zile za watu wako tofauti, unajua mtandaoni watu wako tofauti na kuna watu, kila mtu amelelewa tofauti, kila mtu yuko na maadili tofauti.
Yeah.
Tunakutana tu pale mtandaoni, tunajuana, tunasalimiana, lakini sio kiundani zaidi, kwa sababu kwa mfano mimi kama kwetu nikivaa nguo fupi siruhusiwi kufanya mambo ovyo ovyo kama kucheza cheza mitandaoni siruhusiwi.
Okay.
Sio kwamba ndo itakuwa kila mtu hivyo. Kama yeye kwao iko huru, basi.
Ushauri wako ni upi kwao? Labda?
Tukisema kwa mfano wale watu nawaona en general, siwezi nikawashauri en general paske nikiwashauri en general naweza nikakutana majibu ambayo yako tofauti, lakini kama nimekutana na mtu ambaye mimi namjua, nina ukaribu naye, naweza nikamfuata basi nikamwambia kitu ambacho umekifanya pale hujafanya vizuri, na pale ulikuwa hujavaa vizuri, kama hivyo.
Okay. Yeah. Mwaka ndo unaelekea kufika mwisho 2025. Kuna baki miezi kadhaa, miezi miwili au mmoja na nusu kama sijakosea.
Ndio.
Ni tukio gani limetokea Canada kwa mwaka huu ambalo uliona kwa kabisa hili limetikisa kijamii, kimtandao?
Ndio. Yes, tuseme depuis mwaka uanze hivi ni mwezi wa 11 na mpaka ifikie mwezi wa 11 nafikiri matukio ni mengi sana ambayo yameshatokea.
Yeah.
Huenda kuna yale ambayo nimeyasahau, kuna ya kuchekesha, kuna ya huzuni. Yes, lakini ambayo nakumbuka mimi, kuna kijana fulani ambaye aliwahi kuchekesha watu na sio tu kuchekesha, lakini pia ni kushangaza. Alikuwa na beskeli ndo tunaita velo, alikuwa anatembea nayo motoruti.
Alifanyaje? Yeah. Okay.
Ya sijui unaelewa toruti, no?
Oh, yani zile highway.
Yes.
Ameenda na baiskeli kwenye highway.
Yeah, alionekana alikuwa na beskeli
Okay. Ni African, ni Mkongo ama ni wa Canada, ni mzaliwa wa Canada?
ya ni Mwafrika.
Okay.
Ya alionekana motoroute iko natembeza beskeli, alafu tena iko munjia ya magari.
Okay.
Hiyo ni kitu ambacho imechekesha watu, lakini pia imewashangaza watu. Wamejiuliza sana, je, mtu huyo bado ni mgeni au vipi mpaka atoke nyumbani kwake na baiskeli tena mpaka aingie motoroute tena, alafu kwenye magari mengi sana.
Yes, una wish ufike wapi kwenye kazi yako ya utangazaji, TV yako? Una wish plan yako ni ipi?
Plani yangu cause kukuwa mtangazaji mimi sipendagi tu niishie kuhoji watu, no, napendaga nifanye mambo mengi ambayo mtangazaji anatakiwa kuyafanya hata kwenye watu kome watu wanakutana sehemu, hata kwenye masherehe napendaga nikuwe pia MC.
Okay.
Napendaga nijaribu kama
Ulishawahi labda kuomba siku moja usimamie sherehe?
no, sijawahi, lakini waga natamani na nasemaga nitaweza. Kome gisi nisemaga nitaweza mambo ya utangazaji, na nasemaga basi nitawezaga tena mambo ya MC, ya UMC nitajaribu.
Yes, umesema upo shule.
Yeah.
Niulizie hapo. Ni kitu ambacho unawishi na utakisomea japokuwa hukuniambia level gani? Ni kitu ambacho unawishi utakisomea ama tu utangazaji umetokea kama kitu ambacho ulipenda ukifanya, lakini mambo ya elimu unazingatia mambo mengine?
Ndiyo, mimi kitu ambacho nitasomea kiko tofauti na mambo ya utangazaji, kwa sababu nilikuja kuona nikisomea mambo ya utangazaji itachukua muda sana.
Inachukua muda sana.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hicho ambacho utasomea akikuchukui muda sana kukisomea mpaka kuja kuhitimu.
Itachukua muda lakini haiwezi ikachukua muda kama mambo ya utangazaji
Mtangazaji ana mambo mengi sana.
sana.
Una ujumbe gani tumalizie malizie kuhusiana na industry ya Canada? Nini kifanyike? Na pia una ujumbe gani kwa vijana kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu ukiongelea vijana wengi wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii na ujumbe utawafikia. Tuanzie hapo Canada, nini wasanii wafanye, nini cha kuzingatia ili industry pia ya Canada angalau isogelee ya Marekani, kwa sababu Marekani vijana wanakiwasha na pia unaona kitu kama hicho.
Okay, ambacho naweza nikawaambia wasanii wajitume cha kwanza, cause wewe ukishaamua kufanya kitu lazima ujitume, utoe kama kiburi na dharau, paske kuna mtu anaweza akasema anaona yeye ni msanii ana kipaji, lakini kuna mambo ambayo anadharau kuyafanya kwa sababu ya kulinda brand yake. Anasema mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho, na hicho kitu labda ukikifanya hicho kitu kinaweza kikasaidia ukafika mbali. Yes, kama msanii anasema mimi siwezi nikafanya kolabu na mtu fulani, mimi siwezi nikapartisipe sehemu fulani, na kumbe hiyo sehemu inaweza ikakusaidia ukafika mbali. Ndiyo. Pia kuna watu huwaga wanauliza maswali mengi sana kusema kwa nini Ray Wamwanya anapendaga tu kuojioji wazee, kuojioji wachungaji, waimbaji, au waga asimamii sana kwa upande wa wasanii wa nyimbo za kidunia.
Okay.
Okay, hichi kitu labda tu ni wajibu. Mimi Ray Wamwanya chimbuko yangu ni kanisani.
Naweza nikasema tu nilizaliwa kanisani na watu wengi ambao waga wananizunguka, ambao waga nakutana nao mara kwa mara, waga ni wachungaji na waimbaji.
Mhm, mhm,
Wasanii wa nyimbo za kidunia wapo, lakini sio sana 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 kwangu. Kwa hiyo watu waga wanasema kwamba, au kuna msemo wa Kiswahili unasema ibada njema huanzia nyumbani. Kwa hiyo kabla mimi kwenda kufanya ibada huko nje, lazima nianzie nyumbani, na ndo hapo kwa wachungaji na waimbaji, kwa sababu tukisema interview nyingi za wachungaji ambazo nilikuwa nafanya, mara nyingi tulikuwa tupo kanisani, ya tuko kwenye mkutano wa maombi.
mhm.
Nikisema nifanye interview kwenye mkutano wa maombi, sitakutana na msanii au sitakutana na wachekeshaji wa mambo ya kidunia. Hapo utakutana na wachungaji, lakini pia na waimbaji. Ya, hiyo ndio sababu ya kuona Ray Wamwanya waga anashirikiana sana na wachungaji, lakini pia na waimbaji wa nyimbo za Injili. Yes, kama ulivyoniuliza swali la watu ambao wanacheza ovyo ovyo mitandaoni kama mavazi, niwaambie tu okay.
Yeah. Zaidi sana mabinti hao.
Mabinti sawa, tunatumia mitandao lakini tuitumie kwa akili, kwa sababu mitandao ukitumia kwa akili mbaya lazima itakupeleka sehemu mbaya, lakini ukitumia kwa njia nzuri basi itasaidia.
Okay.
Cause mimi Ray Wamwanya na waga mtangazaji, lakini kuna muda uwaga naogopa kuwa mtandaoni cause nasemaga
Mhm. Naona unachogopa kujiona.
no, sio kuogopa kujiona, paske nikisema nikuwe sana mtandaoni kuna ile mambo mtu anafanya kwa ajili ya macho ya watu. Naweza nikafanya hata kitu ambacho nilikuwa sitarajii kukifanya, lakini naenda kukifanya kwa sababu tu ya macho ya watu, watu wani comment, watu wanijue. No, hapana, watu watanijua polepole na comment zitakuja polepole.
Mhm.
Cha msingi tu nikuje na kama Mungu amenipa kipaji na hicho kipaji changu kinaomba niwe mtandaoni, basi mimi huyo hapa.
Wow. Yes, asante sana kwa muda wako na hongera kwa kazi nzuri unaoifanya.
Ndiyo.
So, endelea kupambana, endelea kupiga hatua. Mungu atakusaidia pia. Nashukuru kwa muda wako.
Asante.